Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji, ni kama gazeti la Nipashe, habari kubwa ni sababu ya sukari yatikisha, wagonjwa wa corona wafikia 94, ukuta waua wanne familia moja. Hilo ni gazeti la Nipashe, ukipata utasoma habari zote kiundani zaidi. So nikitoka kwenye kamata Nipashe moja kwa moja nakutana na gazeti la Mwananchi. Nikitoka kwenye Nipashe nakutana na gazeti la Mwananchi, anasema mashine kutumika vita ya corona, waeleza walivyokamata mzigo mkubwa dawa za kulevya. Juu ya mifuko ya plastiki iliyotengeneza ajira 1300. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema corona kudhibitisha kwa njia ya kisasa, kilo 270 za dawa za kulevya zanaswa. Habari inapatikana katika gazeti la Uhuru, mpenzi mtazamaji, kamatia. Gazeti Majira inasema Magufuli, tutumie siku tatu kumuomba Mungu. Mheshimiwa huyo Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema tutumie siku tatu kumuomba Mungu kutokana na hili gonjwa la corona. Nikikamata gazeti la Habari Leo, JPM akaribisha maombi ya kitaifa kutokomeza corona. Habari kubwa hiyo hapo ambayo imepambwa hapo mheshimiwa huyo JPM. Okay, nikikamata gazeti la Tanzania Daima, sukari ya fichwa. Mwigulu Nchemba ashushuliwa. Corona yatishisha uhakika wa chakula Afrika. Hilo gazeti la Tanzania Daima. Mpenzi mtazamaji, ukikamata nakala yako utapata habari kamili. La Jiji anasema wenye corona sasa wafikia 94 Tanzania. Wagonjwa wapya 6 wathibitika Zanzibar. JPM omba kuomba kwa siku tatu. Nikiachana na haya na kuta gazeti la Ijumaa ile mahususi kwa habari za burudani kabisa. Sema Mama Wema abariki Mondi kurudiana na Zari. Wafanyabiashara 200 wakamatwa kisa corona. Habari za michezo kwa haraka haraka, Mwanaspoti anasema Yanga yashusha Ali Niyonzima. Siku 120 Simba mpya. Papi amvuta Sure Boy. Haya bwana, sikia kina Samatta wanatiririka tu. Kwa bali upande wa gazeti la Mwanaspoti kwa upande wa nyuma anasema balaa, mapendekezo 7 EPL ifutwe. Habari picha inamuonyesha hapa Mohamed Salah.